Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake, wapenzi watazamaji, katika kipindi cha wake nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika kuendelea na mlolongo wa vipindi vyetu vya wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapa leo tutakuwa wenye kuzungumzia au tutakuwa wenye kumzungumzia Bi Safia Ummul Mu'minin, Safia ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kuwazungumza hawa ni kuwazungumza kuona ya kwamba wana daraja gani ambayo waliokuwa nayo na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na pamoja kwetu kwa Waislamu, na kuchukua mazingatio, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba ikiwa kwamba wewe hujui mafikio yako, basi jikumbushe na kujinasibisha na wale ambao waliokuwa wametangulia, huenda ikawa mwenye kuongoka kutokana na wale ambao waliokuwa wametangulia, kwa kujifunza kuona kwa wao nini walifanya na nini ambacho wamesifikana nacho na nini ambacho walichotakiwa kuwa nacho katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo katika kipindi hiki, katika Nisaun fi Baiti Nubuwa, wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunamuona Bi Safia Ummul Mu'minin kwamba yeye alikuwa ni katika miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Bi Safia huyu ni kwamba inasemwa ya kwamba katika hadithi, wallahi innaha la sadiqa, kwamba panapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yake yeye kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ni mkweli. Bi Safia huyu ni jina lake kamili ameitwa Safiyatu bintu Huyai ibn Akhtabi, ni katika kizazi cha Mtume Harun alayhi salam. Bi Safia huyu aliolewa kabla ya kusilimu kwake na huyu mtu ambaye anaitwa Salamu bun Abi al-Haqiqi. Salamu bun Abi al-Haqiqi alimuoa Bi Safia bintu Huyai bun Akhtab, kisha akawa mwenye kumwacha. Baada ya hapo aliyefuata kumuoa alikuwa ni Kinana bun Abi al-Haqiqi. Na wote hawa walikuwa ni washairi katika zama za Uyahudi. Washairi ni wale ambao wenye kusoma mashairi katika zama za Uyahudi, yani walisifika sifa ya kuwa kwamba wao ni watu ambao wenye kusoma mashairi katika zama za Uyahudi. Na kilichotokea kwamba Kinana huyu alikufa, aliuliwa yeye siku ya vita vya Khaibar. Baada ya kuuliwa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua uamuzi wa kumuoa Bi Safia alipokuwa ametoharika, na akafanya kwamba kumwacha kwake huru basi ndio kumuoa kwake, ndio mahari yake. Na Safia huyu inasemwa ya kwamba alikuwa ni katika wanawake ambao watukufu, wanawake ambao wenye kuwa na akili nyingi, na mwanamke ambaye mwenye kuwa na cheo na uzuri pamoja na dini, Na mwanamke ambaye alikuwa amesifika na sifa ya upole na heshima. Hizi ni sifa ambazo pia leo mama zetu, dada zetu wanatakiwa wajipambe na sifa kama hizi, kwamba sifa ya dini, kwa sifa ya upole na sifa ya heshima. Na hizi ni sifa ambazo zimekusanyika kwa mwanamke mmoja, lakini ni sifa ambazo pia zimetajwa, sifa ambazo mtu anapotaka kuoa basi kwamba lazima angalie sifa hizi nne, kwamba uzuri wake, nasabu yake, kwamba mali zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sifa ya nne kwamba mtu achague yule mwanamke ambaye mwenye kuwa na dini, kwani dini hii itamfanya atakapokuwa na sifa hii ya dini, basi kwamba sifa hizi zingine zote zitabebwa na hii sifa ya dini. Lakini atakapokuwa kwamba amechagua tu sifa ya mali, inawezekana siku moja yule mwanamke mali ile ikawa mwenye kuishiwa. Sifa ya uzuri, inawezekana siku moja uzuri ukaondoka. Sifa ya heshima yake au cheo chake au nasabu yake, inawezekana kwamba siku moja ikawa pia ikabadilika hali ya mambo. Lakini atakapokuwa mwenye kuchagua mwanamke ambaye mwenye dini, basi kwamba atakuwa mwenye kupata kile ambacho ni kitulizo cha nafsi yake na kitulizo cha macho yake. Kwa hiyo Bi Safia radhiallahu anha alisifika na sifa ya kuwa na akili, na alisifika na sifa ya kwamba ni mtu ambaye mwenye uzuri na dini, mwenye upole na heshima. Na upole huu unahitajika sana kwa dada zetu, kwa mama zetu, kwa ndugu zetu na kwa umma katika Uislamu, kwani yule ambaye asiyekuwa na upole na rehma, basi kwa hakika atakuwa mwenye kuwafanyia mabaya au ubaya wenginewe. Na unapokuwa na sifa ya upole kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au katika dini, basi inajengeka ya kwamba kuweza kuona kwamba kuwaathiri na wenginewe katika kheri. Na unapokosa sifa hii ya upole, sifa hii ya huruma, basi kinachojengeka ni kwamba kutokuwafanyia wema au kheri au uzuri ndugu zako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na sisi tumehimizwa kuwa na sifa hii ya upole kwa sababu ni sifa ambayo kwamba ndiyo sifa ambayo inabeba utu wa mtu. Utu wako utajengeka na huruma yako na upole wako, na utu wako utapotea na kutokuwa na upole na subira na uvumilivu katika imani yako. Kwa hakika tunaambiwa kwamba Bi Safia alikuwa ni mwenye kuwa na wingi wa mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maana ya kumpenda, na Mtume sallallahu alaihi wasallama mwenyewe akatambua kwamba amependwa. Na Bi Safia alikuwa mwenye kuwa na hima kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bi Safia huyu inaambiwa ya kwamba kuna siku moja ilikuwa wanasafiri yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema Anas kwamba aqbalna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ana wa Abu Talha, kwamba siku moja ilikuwa kwamba tumekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama mimi pamoja na Talha, wa Safia radifatahu, na Safia alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa'atharat an-naqa, ikawa kwamba ngamia yule akapata mtelezo. Fasaraa wa saraati, akateleza na akateleza Safia radhiyallahu anha. Faktahama Abu Talha an rahilatihi faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya nabiy Allah, hal dharraka shay? Talha Akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, umepata madhara katika chochote? Qala la, alayki bil mar'a, kwamba juu yako na mwanamke. Fa alqa Abu Talha thawbahu ala wajhihi, kwamba Talha kilichokuwa kimetokea kwamba akawa Talha ni mwenye kuweka nguo katika uso wake ili kwamba Safia awe mwenye kujifunga vizuri nguo yake, na akatoa nguo yake kuitupa. Safia akachukua na kujifunga vizuri. Baada ya hapo akawa mwenye kupanda kipando na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hapa tunaona kwamba hiki kisa tunakipata kuona kwamba kuna umuhimu gani wa namna ya mtu kuweza kufunika, kuinamisha macho yako, kwamba leo isiwe kwa unatembea basi macho yako unayaangaza katika kila upande kwa kuangalia vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuviangalia. Na kama ukiangalia basi uwe mwangalio wako ni mmoja, kama inavyosemwa kwa Ali radhiallahu anhu, iwe kwamba mwangalio wako lakal ula, usiwe tena mwangalio wa kujirejea rejea kuangalia mabinti wa watu au kuangalia madada za watu au kuangalia wake za watu. Uislamu haukuwa wenye kufunza kama haya, kwa sababu kwamba kama tunavyoona kwamba maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wamefundishika adabu, adabu za kuinamisha macho. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kwamba wanaambiwa kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie waumini wao wenye kufunika kuinamisha macho yao, kwamba swala lililopo na swala ambalo lilokuwa linatakiwa kwamba mtu awe mwenye kuinamisha macho yake, macho yasiwe mwenye kuangalia huku na kule, kama ilivyokuwa kwa Talha na kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wamekutana. Talha alipokuwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na Safia akawa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale ngamia alipokuwa ameteleza, basi kuteleza kwake ikawa kwamba Safia akajikusanya na kufunga nguo yake vizuri, lakini hali ya kuwa Talha tayari ameshajifunika nguo usoni ili asione nini kinachoendelea kwa Bi Talha. Ambapo leo kama lingetokea tukio kama hili, basi mtu angekuwa mwenye kukodolea macho kumwangalia nini ambacho anachokifanya yule Bi Safia. Talha angekuwa mwenye kukodolea macho. Lakini hivi sivyo ambavyo ilivyokuwa katika Uislamu. Uislamu ni kwamba unafunza kwamba mtu anatakiwa awe mwenye kufunika macho yake, na kufunika kwako kwa macho basi ni kwamba unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani huangalii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameyaharamisha. Na hii ni adabu ambayo ilikuwa ya juu kabisa, Na hata pale ambapo alipokuwa akitakiwa kwamba amguse, kwamba basi alimgusa kwa kutumia kwa nguo yake. Lakini sisi leo tujiulize, mimi na wewe, kwamba mara ngapi tunawagusa madada za watu, kupeana mikono pasipo na njia ya kisheria, Hakuna kugusana au kupeana mikono mtu na mtu kwa mtu ambaye aliyekuwa yeye ni ajnabi, yani ni mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kuweza kumuoa. Hakuna kupeana mikono. Lakini sisi mara ngapi leo tunapeana mikono na watu ambao kwamba tunaweza tukawaoa au wao wanaweza kuolewa na sisi, kwamba mnapeana mikono. Lakini haikuwa hivi kwa maswahaba radhiyallahu anhum. Na haya ni mafundisho ambayo maswahaba radhiyallahu anhum waliyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, kiasi kwamba wao hawakuwa tena na kurejea rejea kujikosesha kosesha kila siku katika njia ya haki, bali walipopokea wakawapo tayari kuelekea moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na kurudi nyuma.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa hiki kipindi cha wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Bi Safia. Na Safia ni mwanamke ambaye kwamba inasemwa ya kwamba alifariki mwaka wa 50, na kuna kauli inasema kwamba alifariki mwaka 52, na kuna kauli zingine ambazo zenye kusema kwamba alikufa zaidi ya hivyo. Na ni mwanamke ambaye baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja akafa baada ya kufa kwake na kuzikwa katika mji katika makaburi ya Baqi. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walillahi alhamdu, kwamba yeye naye pia vile vile alijua na kuchunga haki za wakeze katika uadilifu, uaminifu, pia vile vile katika uchamungu. Na wake walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa uadilifu, na walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa uaminifu, mpaka akaitwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa yeye ni mwaminifu, al-amin. Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallama as-sadiq, ni mkweli. Hizi zote ni sifa ambazo leo sisi Waislamu tunatakiwa tuzichukue na tujifunze na tujiveshe katika Uislamu wetu, ili kuona kwamba tunaendana na sifa kama zile ambazo walizokuwa nazo wema waliokuwa wametangulia, miongoni mwao ikiwa ni masahaba radhiallahu anhum, na ikiwa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyumba ambayo ilikuwa imeanzia Maka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na nyumba yake. Alipofikia Madina akaanzisha tena mji mpya ambao ulianzia kwa Abu Ayyub al-Ansar, na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata makazi yake na kuendeleza nyumba na kuendeleza daula ya Kiislamu na kuendeleza Uislamu, na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala, amri ambazo walizipokea na kuzifanyia kazi. Na ndivyo ambavyo inavyotakiwa hata kwetu sisi leo, kwamba tunatakiwa tuwe wenye kuwa kupokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala kisha tukawa wenye kuzifanyia kazi, sio kuzisoma amri za Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kuzifanyia kazi, kwani hii tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba siku fulani ulishuhudia na uliona katika TV Afrika kwamba ni namna gani mtu anavyotakiwa kwamba awe katika hali ya kuchunga haki ya mke kwa mume na kuchunga hali ya mume kwa mke katika uaminifu, katika uadilifu, katika ukweli, katika kuchunga nyumba, katika kulea watoto, katika kulea familia, katika kuilea jamii, kwamba je, baada ya hapo kitu gani ambacho ulichokuwa umebadilika, au bado tutakuwa tunasema tu kwamba huyu mzungumzaji au huyu msemaji yeye mwenyewe kuna lipi ambalo alilokuwa amefanya. Na hii ni kwamba ni katika mambo ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie nayo, kwani kuwa mtu unakumbushwa katika jambo la kheri halafu unatanguliza vitu ambavyo vya kukupelekea kupinga au vitu ambavyo vya kupinga au kuingiza kiburi ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatusababisha kwamba siku baada ya siku basi kuwa mbali zaidi na kusikiliza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kuwa mbali zaidi kusikiliza na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa tayari katika kutaka kujiepusha na kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi waliangamia katika haya kwa pale ambapo walipokuwa kwamba wakisikiliza hawafuati, wakiambiwa hawasikilizi wala kufuata, matokeo yake wakajikuta wanaingia katika kiburi na kiburi ambacho kikawapelekea kuwapotosha katika dunia, wakapata udhalili, kwani mpaka leo majina yao akawa wenye kutajika katika utajo mbaya, na pia vile vile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa mafikio yao ni mafikio ambayo yaliokuwa mabaya, mafikio ambayo ya kuingizwa katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Lakini kwa kweli Muislamu anapokuwa mwenye kuambiwa katika lolote, katika kuhusu Uislamu wake au katika kheri yake, au kukumbushwa au kuelezewa kwamba vipi ilikuwa kwa wale ambao waliokuwa wametangulia kabla yetu sisi, walivyokuwa wakiishi maisha yao katika Uislamu, walivyokuwa wameathiri ulimwengu kwa muda mchache, miaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ameishi na nyumba yake ya wakeze katika ndani ya miaka 23, lakini nyumba hii katika ndani ya miaka takriban kama 35 au 23 ambayo ya utume, lakini unakuja kuona kwamba miaka hii imeathiri kwamba Uislamu ulienda mbele, Uislamu ulitajika, Uislamu leo umetufikia mpaka sisi leo hii Afrika, Uislamu umefika ulikofika Ulaya, Asia na kwingineko, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kuifikisha dawa ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao waliokuwa nao walikuwa wenye kumsaidia, ikiwa miongoni mwa wake zake na masahaba wenginewe, kwamba vipi watamsaidia kuweza kuifikisha dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa naye katika dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bega kwa bega, kiasi kwamba hawakumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walikuwa naye na kumsikiliza na kumtii. Na ndivyo ambavyo Uislamu unavyoamrisha leo hii kwamba mke anatakiwa amtii mume katika yale ambayo ya kheri, na mume pia vile vile amtii mke kwa pale ambapo atakapokuwa anaamrishwa na mkewe kwamba labda mwanamume haswali, kuambiwa kwamba mwanamume haswali, au mwanamke haswali, kuambiwa kwamba mwanamke haswali, ashiriki madarasa, asome, aujue Uislamu wake. Kama kuna wanaume wengine kwamba kufunga hawafungi, lakini wanasema kwamba mimi siwezi tena kuambiwa kwamba na mke wangu eti nifunge basi nikafunga. Hapana, kwa sababu kila kitu bwana ninajua bwana. Hivi sivyo. Sisi tunachotakiwa ni kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwanza kuweza kupata wake ambao walikuwa wema, wake ambao wenye kujua sheria za Mwenyezi Mungu, na hata kama hatujawapata hao, lakini tuombe ambao tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba awaongoze wao, pia vile vile watusaidie sisi katika kutuongoza, na pia vile vile sisi tujisaidie kwa wao katika kuweza kuwaongoza na kuziongoza familia, ili familia zitakazokuwa zenye kuzaliwa na watoto ambao wazaliwao wazaliwe watoto ambao wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao watakaokuwa kizazi ambacho chenye kuwa na uhusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kizazi ambacho chenye kuwa na kuishi kujua yale ya haramu na kuyafanya ya haramu tu ambayo Mungu ameyaharamisha, na yale ambayo Mungu ameyakataza ndio ambayo watakayokuwa watu wameyabeba. Hivi sivyo, bali ni kwamba mtu anatakiwa kwamba aone kwamba anakuwa na mke ambaye mwenye kufuata sheria ya Mungu na mwanamke ambaye mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tutakavyokuja kuona katika vipindi vijavyo kwamba tunaona Bi Aisha radhiallahu anha, yeye Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa na nafasi kubwa katika Uislamu, katika kuisoma dini na kuifahamu. Kisha baada ya kuifahamu, si kuifahamu tu, bali masahaba ikawa ni marejeo kwao kwa Bi Aisha radhiallahu anha kwa kufata elimu na kuchukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pia yeye kuweza kulingania na kuelimisha ulimwengu na kuelimisha umma katika Uislamu, na umma ukawa wenye kupokea na kukubali ni nini ambacho anachokieleza Bi Aisha radhiallahu anha, ambaye Bi Aisha radhiallahu anha alipokea hadithi zaidi ya 2000, na huu ni mfano tu, na sio Bi Aisha radhiallahu anha, bali ni hata tukikumbuka kwamba katika vipindi vilivyopita kwamba tumeona kwamba kuna kama wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakina Hafsa na Safia, walikuwa na maukifi mbalimbali ambazo Ambazo misimamo mbalimbali ambayo iliyofanya leo hii katika Uislamu ni yenye kukumbukwa. Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa kwamba leo wewe Muislamu wa kike au Muislamu wa kiume ambaye unaniangalia hapa, ni kwamba uwe na wewe na misimamo mbalimbali ambayo ya kuja kuwa ni misimamo hiyo ni shahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani utakapokuwa na misimamo ambayo iliyokuwa ni mizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kujalia pia ukawa na ukumbusho ambao uliokuwa na kheri. Tusiangalie tu leo hii katika dunia kwamba watu tunaweka rekodi katika upande wa dunia tu, kwamba watu wanakuwa na rekodi mzuri katika dunia tu basi. Kwa mfano mtu kuwa kwamba kutajika kwa yeye ni mwanamuziki sana, au mtu leo hii akatajika kwa yeye ni mcheza mpira maarufu sana, au akatajika kwamba leo hii katika dunia kwamba yeye ni mzinifu sana, au akatajika katika dunia kwamba yeye ni mtu ambaye mwizi sana. Hapana, bali tunatakiwa tuwe katika dunia tunasifika na sifa mzuri ambazo Mungu anazoziridhia duniani, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulipe malipo yaliyokuwa mazuri. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haki iliyokuwa yenye kunyooka. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ambayo yenye kunyooka. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie watu ambao wenye kuiona haki na kuifuata, na kuiona batili na kuiacha. Na tuwe pia vile vile na utajo wenye kutajika mzuri, kama vile ambavyo hapa tulivyokuwa tumesimama hapa au tunazungumza hapa au tumekaa hapa tukawa tunamzungumzia Safia Ummul Mu'minina, ambaye yeye Safia huyu leo anatajika na sifa ambazo zilizokuwa mzuri, na sisi hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutajika na sifa ambazo zilizokuwa mzuri, sifa ambazo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie Mwenyezi Mungu atukutanishe katika kipindi kijacho tena kuja kuona na kusikiliza, kuona kwamba ni wakina nani ambao waliobakia katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kuona kwamba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ni wangapi na walikuwa na athari gani katika Uislamu na katika umma na katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama nini alifunza, nini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekiacha na wao wakakifuata. Na kufikia hapa tunasema kwamba tunawashukuru kwa utazamaji wenu mzuri wa kipindi hiki cha nyumba ya wanawake wa Mtume, nyumba ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kusema kwamba nawashukuru sana kwa utazamaji wenu, na tunasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.